Kwenda kuondosha Abdallah Mfuko. Nzuri sana Peter Samson Mwalianzi. Peter Hassan Mwaterema cheza na Nasor Kapama. Mwaita Sale Gereza anadukua tu Kagera. Chako pembeni imefika kwa Mwaita Sale Gereza, anaweka ndani nafasi ile kwa oh, kambani, bao la kwanza Kagera Sugar. Peter Samson Mwalianzi anasema sisikii keki ambayo imeliwa mapema namna gani, kama mchanga anataka kuingia hivi. Wanatangulia vijana wa Mecky Maxime. Peter Samson Mwalianzi, build up ilianza namna hiyo, akakiwa pembeni mlinzi wa kulia Mwaita Sale Gereza akaitumbukiza tu ndani kichwa kile cha Bakari Nondo,
Kwanza kwa Kagera Sugar imefungwa na mchezaji jezi nambari
ilikuwa kama assist kwa Peter Samson Mwalianzi
Samson Mwalianzi.
kwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba.
Score for Kagera Sugar, scored by the player jersey number 23, Peter Samson.
Safi sana Abdallah Siseme, pasi ile kwa Mwaita Sale Gereza, wakitengeneza shambulizi ambalo limekuwa na faida kwa Kagera.
Now, Yanga nil, Kagera Sugar 1.
Kwenda kurusha Yasin Michael Sarpong, Zawadi Mauya, Kibwana Shomari pembeni imefika kwa Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda jaribu kupambana kule na Charles Luhende. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Hakuna namna ya kwenda kumwambia mwamuzi kwamba sio mkwaju wa penalty. Alikuwepo karibu na mpira ambao ulipigwa na Tuisila Kisinda ulikwenda kwenye mkono wa mlinzi wa Kagera Sugar. Tazama, akaudukua tu mpira pale kwa Abdallah Mfuko. Clear penalty kwa wananchi. Muzi kutoka Katavi anamwambia sogea Mwaita Sale Gereza, huo ni mkwaju penalty. Mechi kubwa na matukio makubwa ya kupendeza katika dimba la Benjamin Mkapa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Said Khalid Kipao katika mtihani dhidi ya Tuisila Kisinda, mkwaju penalty kwa Yanga. Tazama Tuisila Kisinda, Kisinda, wow! Haamini Said Khalid Kipao alikwenda kucheza ule mpira, lakini unaingia kwenye kamba za Kagera Sugar. Unaweza kusema ilikuwa ni penalty ambayo Said Khalid Kipao alikwenda kuicheza kule. Oh.
Goli la kwanza la Young Africans imefungwa na
Wahid wahid. Na penalty yake ilikwenda namna hiyo kwenye lango la Kagera, kwenda kuigusa mlinda mlango Said Khalid Kipao. Unaweza kujiuliza pengine ilikuwa ni mbali. Tano kwa kila upande. David Luhende, mwamuzi anasema endelea na safari. Onside, nafasi kwa Kagera Sugar. Oh, kambani, bao la pili. Hassan Mwaterema, Hassan Ibni Mwaterema anakwenda kuweka mpira kambani, bao la pili kwa Kagera Sugar. Kama hauamini amini hivi, anaambia Kagera Sugar wamedhamiria. Kwa upande wa wananchi Yanga, mashabiki hawaamini na keki ambayo walikuwa wamekula kama hivi nataka kuwatokea puani. Lamine Moro
goli kwa Kagera Sugar imefungwa na
akiwa anajiuliza maswali, David Chazi Luhende mpira wake alienda kumwekea mpira paka, akaambiwa endelea na safari tu, hakuna shida aina yote. Hassan Mwaterema akatane akaiweka ngoma ile kwenye dari, kwenye lango la wananchi Yanga.
sasa Kagera Sugar.
Bao la pili,
Second goal for Kagera Sugar,
akiwa analalama kweli kweli, Metacha Mnata haelewi,
Hassan Mwaterema. And now
shughuli bado inaonekana kuwa ni ngumu. Mustafa Faisal Salum Abdallah, Yasin Mustafa Salum, Fei Toto kaiweka ile kwa Michael Sarpong. Sarpong kakambani, Yanga wana level scoreboard. Deus Kaseke, goli la sita kwa Deus Kaseke, anakwenda ku level scoreboard katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wananchi, ari na hamasa imerudi tena. Niza Khalfani, kocha msaidizi, akiwa anatoa neno. Tazama, Faisal Salum Abdallah akaiweka kwa Michael Sarpong, assist yake maridadi kwa Deus Kaseke, akaenda kumtesa tu mlinda mlango Said Khalid Kipao
Sasa
katika kamba.
Yanga 2,
2-2.
second goal for Young Africans.
Abdallah Ulega kaamua kunyosha msuli, mpira unapita ule. Mzee asema ni kona. Na mimi Moro akiwa anamwambia Hassan Mwaterema ndio alikwenda kuugonga ule mpira. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni kona. Corner kick. Mecky Maxime kwa mtungi ndani kule kambani, bao la tatu kwa Kagera Sugar. Yusuf Mhilu. Nini hiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao la tatu, na akiwa anaomba msamaha kwa waajiri wake wa zamani Yanga. Bao la tatu kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, kona fupi ambayo alikuwa anakwenda kuchonga namna hiyo.
Kwa Kagera Sugar, mchezaji jezi namba
David Charles Luhende naweza kusema assist yake imekwenda kwenye kichwa cha Yusuf Mhilu. Metacha Boniface Mnata alikwenda kuruka, lakini wapi,
Kagera Sugar the jezi Yusuf.
ikiwa ni assist 7 kwa David Charles Luhende na bao la sita kwa Yusuf Mhilu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. 3-2. Bado anasogea Yanga. Fei Toto, Mukoko Tunombe. Mukoko anasogea, Mwalimu Sheki wa Mukoko Tunombe, chota bali kambani. Seko Mukoko Tunombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mukoko Tunombe? Akiwa anahamasisha mwalimu Cedric Kaze. Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tunombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Duma. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tunombe kambani.
Kagera Sugar
3-3. Mukoko Tunombe
jezi namba 22
akiwa anakwenda kufunga bao la tatu kwake katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.